Ondoa. Sasa naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amewahakikishia familia ya mbunge wa zamani ya Lugari Cyrus Jirongo na wananchi kuwa serikali itaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na kifo cha mwanasiasa huyo. Licha ya hayo, maswali yanazidi kuibuka kuhusiana na mazingira ya kifo cha mbunge huyo wa zamani wa Lugari. Familia inataka uchunguzi wa wazi kufanyika. Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Also coming to us today through your servant.
Akizungumza katika ibada ya wafu ya Cyrus Jirongo iliyofanyika hii leo mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli ametoa wito kwa umma kuwa na subra wakati uchunguzi wa kifo wa Jirongo unaendelea, huku akiwasihi kutosambaza taarifa zisizothibitishwa.
Sisi kama serikali, we will do the needful to investigate, and the forensic investigation is already on. We leave no stone undone till we get the facts. And we should not speculate about anything because technology will not lie. We will do the needful to ensure we get to the bottom and logical conclusion.
Unless the law.
Hii ni baada ya familia kuendelea kuibua maswali kuhusiana na jinsi kifo cha Jirongo kilitokea Disemba tarehe 13 mwaka huu.
Wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani, lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake?
Ile basi ambayo iligongana na Jirongo ilikuwa inaenda Busia. 90% ya wale watu lazima walikuwa Waluhya. Au namna gani? Na hakuna hata mtu mmoja ametoka akasema alikuwa katika basi ambayo iligongana na gari ingine Naivasha.
Licha ya ripoti ya uchunguzi wa maiti kuonyesha kuwa Jirongo alifariki kutokana na jeraha la ghafla kwa kifua, familia yake walieleza kuwa majeraha aliyokuwa nayo hayakuambatana na jinsi gari lake lilivyokuwa limeharibika. Na huku mazishi ya mwenda zake yakitarajiwa kufanyika hapo kesho, viongozi waliofika hapa sasa wanatazamia mila na tamaduni za Kiluhya kuona kwamba ukweli umedhihirika kuhusiana na maafa haya.
CJ, my brother, Ngolongolo, there are those who blocked your ways. They are here. Give us direction. CJ, my brother, there are those who mocked you. They are here. Give us direction.
Please, Cyrus, beseech your position in that spirit. Let us know what has happened. Reveal it to us.
It is an imperative that we cannot relent. It's imperative because this is how many people have disappeared. And we need to allow the family to rest, knowing what has happened to one of their own.
Baadhi ya viongozi walikuwa wameeleza mipango ya kumzika na tochi sambamba na imani na kitamaduni za Kiluhya ili kutatua fumbo la kifo chake. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.